Uhakika ya kwamba tutakwenda kurithi na wale Kristo ambao Bwana umekwenda kuandaa. Baba, nina uhakika ya kwamba Kristo umekwenda kusikia maombi yetu ya siku ya leo. Umekwenda kusikia maombi ya mama yule, ukakwenda kusikia maombi ya baba yule, ukasikia maombi ya kijana, ya binti, ya mtoto ambao wamepaza sauti zao kwako Mtakatifu. Wamekwenda kuomba uponyaji kutoka kwako. Mfalme wa ajabu ni wewe. Kimbilio la wale walio wako ni kwako Mtakatifu. Asante Kristo kwa mambo yote, ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Haleluya.
Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Furaha ipo?
Ipo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaimba hata dakika 2 tu. Wapiga ngoma karibu kidogo tuimbe. Mimi napendaga kuimbia Mungu wangu saa zote, kwa maana hicho kipawa njoo kimeniinua mpaka hapa nilipo. Dakika 2 3, wakina wamama wakayamba washike kayamba kidogo. Israeli, Israeli baba, Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Israeli, Israeli, Baba yangu Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Baba Israeli, Baba Israeli, Baba Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Israeli, Israeli, Baba yangu Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Baba Israeli, Baba Israeli, Baba Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Israeli, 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 Baba yangu Israeli walijenga jengo kubwa la ajabu. Wamitume, wamitume Baba, wamitume walijenga jengo kubwa la ajabu. Wamitume, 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 Baba yangu, wamitume walijenga jengo kubwa la ajabu. Oh, nasi leo, nasi leo, nasi leo tutajenga jengo kubwa la ajabu. Nasi leo, nasi leo, nasi leo, Baba yangu, nasi leo tutajenga jengo kubwa la ajabu. Oh, Masia Yesu tujenge. Yesu tujenge. Oh, Masia Yesu tujenge. Jengo itujenge Baba. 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 Amen. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Basi asiyokuwa na mtoto asiyokuwa kwake amrudishe kwa mama yake. Baba, tunakushukuru mara tena kwa maana umetupa nafasi kama hii. Acha tuseme asante. Tunakushukuru lile ambalo umeandaa kwa ajili ya kondoo zako.
Niwe spika tu, lakini anenaye ni wewe Yesu. Acha Roho Mtakatifu akatujazie sote katika mchana wa leo. Tunafunga kila roho inaweza kuinuka katika muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Simama Baba wa mkutano, katika jina la Yesu, amen. Amen. Naomba mtazame mwenzako, muangalie mwenzako, kwa maana niko na somo nilianza ile wiki na ninaamini kusudi la somo hili litakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe. Basi unifuate kwa haya madakika ambayo iko hapa mbele ili tuende sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Somo letu linazungumza jinsi ya kushinda roho ya kukata tamaa. Hicho ndio kichwa ambacho tulianzana nayo wiki iliyopita. Jinsi ya kushinda huyo roho ya kukata nini? Tamaa. Jinsi ya kushinda huyo roho. Kwa maana ninapoongea hivi tena, labda ile wiki ulikuwa hukufika mahali hapa, lakini leo Mungu amekuleta. Ninaona watu katika ulimwengu wa roho, kuna watu wamekata tamaa, wako hapa. Jichunguze. Kuna roho tayari amekuingililia ili avunje yale ambayo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Lazima leo kuna dawa. Jina la Yesu libarikiwe. Basi tulisoma kile kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28. Tu mmoja nisomee haraka pale. Isaya 40:28 hadi 30. Tuwaiwai, kuna mambo mengi ambayo ninataka tuongee.
40 Isaya
28 30 inasemaje?
28:30, neno la Mungu linasema:
Ndiyo.
Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Au kusikia?
Yeye Mungu wa milele,
Yeye Mungu wa milele,
Bwana muumba miisho ya dunia,
yeye aliyeiumba miisho yote ya dunia,
haazimii wala hachoki,
haazimii kutenda wala hachoki. Mungu wetu.
Akili zake hazichunguziki.
Tena akili za Mungu wetu hazichunguzi. Tulia hapa mchungaji wangu. Huyu Mungu ukimwangalia, kila mmoja afanye kwanza tathmini kuanzia mwaka mmoja mpaka hivi. Mimi kama niko na 30 na vitu, kuna walio na 40, kuna walio na 50, kuna walio na 70. Ni lazima fanya kwanza break, tafsiri, kaa kimya, uangalie kwenye umetoka, Mungu aliyekutendea kuanzia hii mwaka mmoja mpaka hapa. Kwa nini ukumbuka haya yote ambayo yalipita hapa kwanza? Mungu amekutendea mpaka hili ambalo uko nalo, kwa maana nazungumza na watu, kuna roho ya kukatisha tamaa, unasahau mpaka yale ambayo Mungu amekutendea kipindi hiki. Amen. Lazima ufanye control, angalia maisha yako. Wanadamu tunakuwaka tunasahau. Wanadamu kipindi cha furaha wanafurahi, kipindi cha shida wanamsahau hata yule Mungu aliyewatendea. Bwana Yesu atuhurumie. Nikasema ile siku, nikasema kipengele cha kwanza, nikasema kwa nini roho hiyo ya kukatisha tamaa inakuja kwako? Hicho ni kipengele cha kwanza. Kwa nini roho hiyo ya kukatisha tamaa inakuja kwako? Huyo roho, nikasema ile siku, huyo roho inapokuja kwako ina kusudi kwako, ina kusudi kama sita ambayo ni shetani. Kwa maana tukisema huyo roho wa kukatisha tamaa ni shetani. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba mnifuate. Naposema roho wa kukatisha tamaa ni shetani, Na silaha ya mwisho, nikasema ile siku, silaha ya mwisho ya shetani ni roho ya kukatisha mtu tamaa. Hiyo ndio silaha ya mwisho. Uamini usipoamini, nataka nikuambie uelewe. Hizo zingine zinaweza kuja, lakini ukifika mahali hiyo silaha inakuingilia, kwa sababu ukikuwa na roho ya kukatisha tamaa, hauwezi kumwamini hata Mungu, hauwezi kukubali ushauri, hauwezi kufanya lolote mpaka unasarenda, unajisalimisha mwenyewe kwa shetani, nimeshindwa. Amen. Lakini nakwambia katika jina la Yesu hautashindwa. Jina la Yesu libarikiwe. Nilisema huyo roho wa kukatisha tamaa ana kusudi sita kwako. Ni shetani, ni silaha ya mwisho ambayo shetani anatumia ili akukatishe tamaa. Nilisema ile siku, tuenda haraka. Nilisema kusudi la kwanza la huyo roho anapokuja kwako, kusudi la kwanza nilisema ni kukuondoa katika nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Hebu fikiria hivi tulipo hapo, mimi ninashangaa watu wengi wanapendaga wale wanaouliza maswali. Tuko kwenye kanisa pale kambini, mtu mmoja akasema, mchungaji alitoka kwenye wanakwaya kule, akasema uongozi, hivi kila mtu Mkristo yeyote aliyeamini Yesu Kristo anakuwa na kazi kanisani? Ndio swali ilikuja hiyo. Yaani tulimsaidia yule mtu yuko pale, lakini alikuwa yeye bado yuko nyuma. Lakini mchungaji mmoja akasimama akamwambia, alimuita kwanza akamwambia njoo hapa, ili wengine ambao wako pale wapate ile faida. Akamwambia ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una kazi. Labda wewe hujijui. Wengine wanajidharau wenyewe. Huduma aliyo nayo anajidharau, anapenda ile kubwa. Uanzie kwanza, nyenyekea, na ile kubwa utakuja kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Na ndio maana ninasema hilo ni kusudi la kwanza ambalo shetani analenga ili akuondoe katika ile nafasi ambayo Mungu amekuandalia. Waimbaji wengi waliimba vizuri, tunawajua, walianza vizuri, tunapoangalia tena walikuwa na vipawa vizuri, sauti nzuri, lakini kwa leo ni makahaba. Wainjilisti wazuri leo ni wakunywa pombe. Wachungaji wazuri leo wanaoa wanawake watano, wa sita, wa saba. Unapomwambia anasema Bwana niache Bwana, kila mtu na mzigo wake, lakini hatutachoka. Bwana Yesu atuhurumie. Hiyo ni kusudi la kwanza, ndugu mpendwa. Tuwe chonjo katika safari hii. Shika, mwimbaji mmoja akasema shika ulicho nacho, asije huyu mwovu akakunyang'anye. Kama ni uimbaji, shika. Kama ni kutoa, toa kama utatoa kesho, kwa maana utavuna kwa wakati. Amen. Amen. Nikasema ile siku Zaburi, twende haraka wasomaji wewe haraka. Zaburi ya 55 mstari wa 5 na wa 8. Tuone huyu mtu, hiyo roho, hiyo kusudi ya kwanza ya kumwondoa mtu katika nafasi. Hata ulikuwa nafasi nzuri, shetani ajali na cheo chako, shetani ajali na kusoma kwako, shetani ajali na kuvaa kwako, shetani ajali na sura yako. Yeye akikusudia, kama huna Mungu unaondoka. Soma Zaburi ya 55, tuone mtu mmoja pale ambaye alisarenda na alikuwa na maisha mazuri, lakini shetani alimburuza.
Zaburi
Ya 55 mstari wa 5 na wa 8 inasemaje?
tunasoma katika jina la Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Hofu na matetemeko limenijia,
Huyu alikuwa mfalme Daudi,
na hofu kubwa imenifunikiza.
na hofu kubwa likaja tena kwake.
Nikasema,
Akasema Daudi yeye mwenyewe ndani ya moyo wake,
ningekuwa na mbawa kama njiwa,
akasema ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali nikimbie, ni starehe.
ningerukia mbali na kustarehe.
Simama pale, sina mengi ya kuongea, niliongea hayo.
Ninataka nikwambie kusudi la kwanza la huyo roho ya kukatisha tamaa ni kukuondoa katika nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Huyu ni mfalme Daudi. Wewe hautakuwa mimi Rama pamoja na nini? Huyu alikuwa na sifa zake, na kipindi kile cha agano Biblia inasema mfalme alikuwa na cheo hata kuzidia rais kwa kipindi hiki. Wanani wanakubaliana nami? Hiyo ni kweli nakwambia. Na kama ni kuoa alioa. Alikuwa na mali kila chochote. Ninataka nikwambie, pamoja na hivyo shetani akamwambia huyo roho wa kukatisha tamaa. Akasema ningekuwa na mabawa. Eske kweli alikuwa na uwezo? Alikuwa na uwezo. Lakini hofu, tetemeko, silaha za shetani zikamwingililia. Akajisahau yote Mungu aliyemtendea. Aliua ndubu, aliua simba, yote akasahau. Akaua Goliathi. Yeah, Mungu wetu ni wa ajabu. Akasahau vyote. Akasema ningekuwa na mabawa. Inamaanisha ule ufalme aliuvua. Amen. Kuna watu wanavua, ninaongea na wewe. Hivi niko na watu kwenye ndoa hapa. Wengi wanasema hapa ndoa zingine zinakuwa ndoani. Wengine wanasema huyu mwanamume huyu ambao umenipa, Bwana ninamvua. Unasema kwenye moyo wako, lakini bado hujatoa maamuzi. Bado roho huyo anakufuata. Huyu mke, simuoni vizuri tena, ameshazeeka. Nilishaona wale wakadoko kadoko hapa mkamp, hapa Amerika. Ninavua, lakini nakwambia tulia. Kumbuka jinsi ulivyokuwa unalilia mwanamume, Mungu akakusaidia. Ulikuwa unalilia mke, Mungu akakupa. Ulishakuwa na watoto, lakini unataka ile ndoa yako iharibu. Ni roho ya kukatisha tamaa. Haleluya. Haleluya. Nikasema kusudi la pili la huyo roho ya kukatisha tamaa kisha kuwa ndani mwako. Kusudi la pili la huyo roho inasemaje? Kusudi la pili inasema inakusofisha. Huyo roho wa kukatisha tamaa kisha kuwa ndani mwako anakusofisha katika ukingo wa mpenyo wako au ushindi wako. Amen. Ninarudilia kwa wanaoandika. Ninasema kusudi la pili, hiyo roho ya kukatisha tamaa ikishakuwa ndani yako inakusofisha kwanza afya yako kiroho na kimwili. Ndio maana nikasema ile siku kuna watu utawakuta wananenepa hivi kimwili, tunawaona kwa macho ananenepa, lakini ukimwangalia ndani ni mifupa mikavu. Unatuimbia ninahubiri kama hivi, lakini aliye ndani ya roho anaangalia na anaona mimi Rama bado ni mifupa. Anakusofisha. Kuna watu walishasofika kiroho, na sio kusofika tu, anasema inakusofisha katika ukingo. Inamaanisha na ukingo wako ambao Mungu alikuwa anakuwekea mpenyo. Mpenyo ni ushindi. Haleluya! Mpenyo ni ushindi. Na ndio maana Daudi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, Zaburi ya 23, sitapungukiwa na nini? Na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza kando ya maji ya utulivu, huniongoza. Nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Wa mauti, sitaogopa. Alijua mpenyo wake uko mahali pa Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wengi walianza vizuri, na shetani anapoona mtu anataka kupanda viwango, yeye ni kazi yake tu kuvuruga ili mpenyo ambao uponyaji na maana haijamaanisha ulishazunguruka kwa waganga. Kuna watu walikuwa na magonjwa shetani aliwapiga, lakini wamezunguruka, lakini huyo roho anawawinda winda tu na anataka kufikia katika mpenyo wa uponyaji. Amen. Amen. Simama dada, msamani, msimama. Mimi naongeaka kitu kimoja. Simama, pandisha kidole tu dada yangu. Ah, dada anasema wewe ya. Huyu hapo ya, simama. Sema Bwana Yesu abarikiwe. Amen. Haleluya. Huyu dada yangu nasema tunashukuru Mungu wetu. Alitoka kwenye mpenyo. Watu walitaka kumkatisha tamaa. Waganga hawa wazungu hapa wakamwambia hautapona tena, labda kiini chako kimeshaoza. Mataarifa mbaya zikaja kwa huyu dada, lakini aliendelea kumlilia huyu Mungu wetu.
Siku moja, yeye ni dada yangu, ni mshimuma, lakini kiroho nilikuwa tuko pale. Akanipigia simu siku moja, alihangaika. Mimi niko na miaka 5, sijui kama yeye alishakuwa miaka 10, sijui hapo, lakini ameshazunguruka sehemu. Ninasemea kuhusu mpenyo. Shetani anavuruga mtu katika mpenyo ambao Mungu amemwandalia. Hiyo siku nikaja, ilikuwa saa 3, siwezi kusahau. Kanipigia simu, kaka njoo hapa, nataka kwenda hospitali kunitoa maji. Yaani kazi yake siku zake zilikuwa ni kutolewa maji tu hospitali. Nilipokuja kwake nilikuta familia wako wa familia watu 10 wote wako pale. Labda ingekuwa ningempeleka sehemu fulani, wangelisema nilimpa madawa, nilimburuza, nilimfanya nini. Wote walikuwa pale. Nikamwambia nini? Eti hivi tena hali ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Tulipokuja pale nikamwambia neno moja, tutengeneze, tuombe Mungu. Nikamwambia utengeneze vizuri. Alipotengeneza maisha yake, tumuombe sasa. Tulipomuomba alianguka chini. Wale maadui, Mungu ana uwezekano wa kuita hata wachawi waliokusumbua. Roho wa Bwana akishuka, Yesu analeta smako, anawavuta. Lilionekana siku hii. Mungu aliye ni shahidi aliongea hii. Wote waliomfanya wanani na wana sitawasema, wote na familia yote inasikiliza. Yeye yuko tabani. Na nikawauliza sasa, wanasema huyu mtu tulikuwa tunataka tumumalize, na hilo ni tenki la maji ambayo tulikuwa tunaweka ndani yake. Kwanza mnatuleta hapo tunaungua na moto. Nikamwambia na la bado leo, leo ni leo leo. Jina la Yesu libarikiwe. Tusiache, tusiwe tunachezea Mungu. Ukiokoka mtafute Mungu, utaona makubwa yake. Ilipokuwa tukimwomba yeye akaanguka chini. Nikawauliza mnataka nini? Wakasema msituue basi, leo njoo amepata ushindi. Nikamwambia tutaushuhudiaje? Tutapata ushuhuda gani? Ninataka tuone ushuhuda. Wakasema subiria, ili litanki hapo tutalibomoa na macho yenu mtaiona. Tulipoomba Mungu kulipitika kitu sijawahi, niko na miaka karibuni 10 na vitu katika uombaji. Maji wote alirowana pale. Aliporowana tukaomba Mungu tukamshukuru, akaanza lia, akaamuka. Nikamwambia tayari Mungu akiponya anaponyaka mara moja tu. Haleluya.
Amena.
Nilipokuwa pale mashaka yao nasemea hiyo roho ikaingia. Hivi tutasema aje kwa daktari wangu? Hivi tunataka kwenda kuripotia. Nikamwambia Mungu aponyake mara mbili. Muende, lakini hata tumuombe Mungu ili wale wazungu washangae kama tunaye Mungu. Alipoenda kwa kifupi alienda. Ulipita kwa waganga wangapi dadangu? Madokta wote walikuja wakamwambia, hivi walikuruhusu unafanya kazi wala nje? Alikuwa mwili ulikuwa amebadilika. Leo mpaka yule dokta akasema ni kitu gani? Ugonjwa tuone. Lazima uanze kufanya kazi. Alipata kibali. Kama sio Mungu tufanye nini? Na wewe bado uko na mpenyo. Uko na mpenyo, mpenyo bado uko. Lazima mtegemee Mungu wako. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Masaa yanakwenda kwenda. Basi ile siku tulisoma kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3 hatutasoma. Sasa leo ndio tulishia pale kwenye kusudi la pili. Leo tunaenda kwenye kusudi la tatu. Kusudi la tatu la huyo roho wa kukata tamaa kisha kuwa ndani mwako. Kusudi la tatu ni kuangamiza kile ambacho Mungu alikuandalia ili akuondoe katika kusudi lako. Hiyo ni kusudi lingine ambayo huyo roho anapokuwa ndani mwako ni kuangamiza kile ambacho Mungu amepanda ndani mwako. Ninasema ili akuangamiza kile ambacho Mungu alikuandalia ndani mwako, akuondoe katika lile kusudi. Kuna watu Mungu amewakusudia. Ninaona watu hatuone, lakini kupitia hii ambayo tunafanya hii huduma, ninaona watu watakuwa wakubwa.
Kutakuja waimbaji, lakini roho wa kukata tamaa anatuwinda kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Na unapofanya maamuzi, kabla ya kufanya maamuzi ya kukata tamaa, fikiria tena, nakumbusha tena. Kumbuka mangapi aliyokutendea Mungu. Mangapi mazito. Kuna watu walikuwa kuanzia Afrika huko walikuwa wanabeba mtoto, mimba inatoka. Leo una watoto wangapi? Wengine kupata hata dola moja walikuwa wanahangaika. Leo kuna neema umekuja hapo, wangapi wanahangaika Afrika kwenye madosi? Lakini watu wanacheza, wanamsahau huyu Mungu ambaye ametuvusha kutuleta hapa. Wengine wanacheza katika ulimwengu huu. Bwana Yesu atuhurumie. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 2 na wa 4, nisomee haraka pale ndugu yangu. Tuone mtu mmoja ambaye shetani alimburuza ili kuangamiza kile ambacho Mungu alikuwa anaweka kwake, na alikuwa nabii mkubwa huyu, lakini shetani alimwangusha. Soma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 2 na wa 4.
Wa pili na wa nne inasema, ndipo Yezebeli akampeleka Eliya
Ndio. Huyu ni Yezebeli.
kusema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi,
Ndio.
nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho mmojawapo wa hao.
Ndio. Ndio. Ndio.
4 inasema, 3 inasema, naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko.
Ndio. Ndio.
4 ikasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe.
Ndio. Acha hapo hapo. Ukiona watu wengi usimlaumu. Sio watu, ukiona mtu anajinyonga usimlaumu huyu mtu, ni huyo roho akishakuwa ndani mwake kuondoa kile ambacho Mungu amepanga, lazima inamfikisha mpaka kwenye mauti. Na ndio maana kabla ya kufanya maamuzi, kaa chini muombe Mungu, kumbuka mema yote Mungu amekutendea. Kuna watu wanakunywa sumu kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya mtoto, sio yeye, ni hiyo roho kuondoa kile ambacho Mungu amepanda ndani mwako, kukuondoa ile kusudi. Huyu ni nani? Nabii Elia. Elia alifanya makubwa, na ndio maana ninasema lazima ufanye control. Elia angekumbuka mema na Mungu alimshauria. Elia aliua manabii 400 na Wabaali, ilikuwa yeye mwenyewe, moto ukashuka, yote alisahau. Ninataka nikwambie, akaambatana na nani? Na Elisha. Elisha akasema, Bwana, ninataka unipe roho yako mara mbili. Akasema hapana. Alipokuwa pale kukainuka, shetani ni wa ajabu. Nilishukuru mke wa mchungaji aliongea neno moja hapa. Wewe unafikiria sisi ndio tunalala? Wewe unafikiria shetani anakuwa analala? Biblia inasema ni kama simba gurumaye. Sisi ndio tunajisahau. Ona watumishi wake wachawi jinsi wanavyofanyia huyo shetani kazi. Usiku na mchana kuwe sino, anaruka na kubali ateseke. Lakini sisi kuliko kuteseka na Yesu kuomba hata lisali moja tunashindwa. Ole wanadamu. Amen. Ninakwambia uchukie, nakwambia wachawi, watumishi wote, hata sisi tulikuwa walevi, tulikuwa tunazikunywa mpaka manguo inakuwa pale, tunamtumikia shetani mpaka tunacheka, watu wanatudharau, heshima inashuka. Lakini sisi kuliko kumpa Mungu heshima tunachoka. Bwana Yesu atuhurumie. Ona lililomtokea Elia. Taarifa ndio Yezebeli hawakukutana naye Elia. Taarifa, shetani ni mtu wa ajabu. Kwanza shetani, nataka nikuambie neno moja. Shetani ni baba wa uongo. Andika hilo lingine wanaoandika, lazima mfahamu shetani vizuri. Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Ndio maana uongo unatawala ulimwengu mzima. Baba wa uongo ni shetani. Na ukiona taarifa, ukipata taarifa, sio kila taarifa ambalo linatoka kwa Mungu. Fanya break kwanza, uchunguzi ile taarifa inatoka wapi. Taarifa lilimfikia Elia.
Wakasema.